Mnaongea mambo mengi sana. Kwa hiyo hapo kwenye kuwa faraja, you can tie your husband down with your mouth. Mdomo wako tu unaweza ukamfunga hapo. Ongea maneno mazuri, sema naye vizuri. Biblia inasema kwenye Mithali 21:19, sikiliza kwa makini. Biblia inasema ni afadhali kukaa katika pembe ya dari kuliko katika nyumba pana pamoja na mwanamke mgomvi. Kwenye Mithali 21:9 anasema ni afadhali kukaa katika pembe ya dari kuliko katika nyumba pana pamoja na mwanamke mgomvi. 19 anasema ni afadhali kukaa katika nyumba ya nyika kuliko kukaa na mwanamke mgomvi na mchokozi. Which means ukiwa mgomvi na mchokozi, you can chase your husband outside the house. Biblia inasema ni afadhali kukaa nyikani au ni afadhali kukaa kwenye paa kuliko kukaa na mwanamke mgomvi. Na niwafundishe kina mama, scientifically it has been proved. Haya mayai mawili hapa chini kwa baba hayapendi kelele. Waulize madaktari watakwambia. Hayapendi. Na unapokuwa unapiga kelele, unapiga huwa yanasinyaa. Vinasinyaa. Kwa unapokuwa mama wa kelele, you are causing your husband to be weak. Sexually, he's going to be weak. Testosterone zake, hizi vitu mbili hapo chini, hazipendi kelele. Zikipigiwa kelele zinasinyaa, zinaingiaga ndani. Ulikuwa unajua hiyo? Acha kelele, acha, acha. The way you talk to your husband, your tone matters. Unavyoongea na mume wako, tone yako, tone yako, tone. Unaweza kuwa unaongea kitu cha maana kabisa, lakini tone yako ni mbaya. You are shouting. Unafoka, unaongea kwa ukali. Na mwisho wa siku unaishia kumpoteza huyo baba. Kina mama tunaelewana? Usipige pige kelele. Vile vitu pale chini havipendi kelele. Ukipiga kelele vinasinyaa. Vinaharibika. Jambo la tatu nimekufundisha, jivike nguvu. Ili uwe ni mwanamke ambaye thamani yako ni ya kubwa na ni ya juu kwenye familia na ndoa. Ili uwe mwanamke ambaye you cannot be replaced. Jivike. Kuna wakati message utazikuta, unaweza ukafumania kabisa. Beba mume wako rudisha nyumbani. Yule mwingine unaweza ukachapa vibao viwili achana naye. Lakini mume chukua peleka nyumbani. Mlee watoto. Watoto wanakuhitaji wewe na baba yao. Tunaelewana jamani? Usiwe ni mama ambaye unalia kila kitu. Unaweza ukalia ya kudeka. Bibi, bibi mbona umechelewa? Bibi sipendi. Unatoa machozi ya uongo. Alafu akigeuka namna yake akiingia na unafanya. Lakini unamuonyesha kwamba yeye ni wa muhimu, huwezi kuishi bila yeye. Wangapi tangu ameingia hapa wametumia waume zao ka message? Yaani wewe umekaa muda wote umekaa hapo hujatuma ka message. Wewe una matatizo. Una matatizo. Watakusaidia kutuma. Jamani, wanatumaga hata kwenye DM za Insta. Haya, hebu tuma ka message hapo sasa hivi. Tufanye mazoezi. Tuma ka message, baby, umekula? Mume wangu, unaendeleaje? Tuma ka message hapo, tuma, tuma, tuma. Alafu atakayejibiwa asimame. Najua kuna watu mtaulizwa, kwani huko amewaambia kitu gani? Maana hajakuzoea unatuma ka message, hajakuzoea. Kuna wengine mtaulizwa, kwani unadaiwa shilingi ngapi kwenye kikoba mama? Haya, tuma ka message hapo. Hata kama alikukwaza mchana, tuma ka message, mume wangu umekula. Akijibu tu niambie nani amejibu. Kuna wengine mtajibiwa okay. Unavumilia tu na meza. Unaweza ukajiandikia gazeti, jamaa anajibu tu okay. Vumilia meza mama. Unajiandikia gazeti, mume wangu nakupenda, sina mwanaume kama wewe. Unajibiwa mambo vipi kiongozi?
Jibu. Nani amejibu? Nani amejibu? Inua mkono. Njoo, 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 njoo. Njoo. Njoo sasa, njoo. Tumeni message jamani, tumeni message, tumeni message. Wewe tuma tu, hata kama asubuhi mlikwazana, hata kama asubuhi hamkupeana morning glory, wewe tuma tu. Dada, umetuma kama message hata kama jamaa amekaa hapo, umetuma. Amesemaje? Amejibu. Ameandika, baba unaendeleaje? Mzee akajibu, bado kunauma. Haleluya! Safi. Safi. Sasa hapo dada amejibu, amemwambia pole kipenzi. Muongezee, mwambie mpenzi, nilete dawa ya kuchua. Nani mwingine mzee amejibu? Nani? Njoo, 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 njoo. Njoo. Nani mwingine amejibu? Tunafanya mazoezi hapa. Haleluya. Mzee, dada ametuma. Ametuma. Umetuma. Umeandika nini? Huyu ameandika mume wangu. Sikiliza, mume wangu umekula mchana? Mzee amejibu yes my dear, nimekula. Za semina. Dada akajibu umekula nini mume wangu? Sasa utakiwa kuuliza amekula nini, ulitakiwa ujue mchana anakula nini. Unamuuliza amekula nini, ulikuwa wapi kuhakikisha unajua atakachokula mchana? Tutakuchapa. Sawa, huyu anajibu umeandika pole na kazi. Na mzee akajibu asante, vipi za semina? Sasa dada, usitume message kavu hivyo.
Wapi meseji kavu jamani?
Hapana. Sasa usiseme tu pole na kazi. Hapana, huyo sio fundi bomba.
Huyo ni nani?
Safi safi. Sasa ukiwa unatuma ka message, baby pole na kazi, uliko mzuri hivyo, sweetie pole na kazi, si ndio? Kwa sababu ukiwa mkavu na yeye anakuwa mkavu. Si unaona yeye amejibu asante, mambo vipi? Nani mwingine? Njoo, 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 njoo. Piga makofi na vigelegele. Haleluya. Huyu amesema mume wangu unaendeleaje? I love you. Jamaa amejibu nipo vizuri, and me also I love you too. Safi. Ni wapi umeanzia? Hapana, hiyo sitaki. Hapana. Huyu ameandika habari za kazi. Kwani wewe ni rasi na yeye ni mfanyakazi mwenzio? Hapana. Binti za watu wamefanya mengi, lakini wewe umewazidi yote. Huwezi ukachati na mume wako kama wanawake wengine barabarani. Safi, niambie mama. Huyu amesema mume wangu kipenzi, nakupenda sana. Dada yuko serious huyu.
Chezea wewe.
Kasema naomba ubaki na mimi maisha yangu yote.
Piga kigelegele.
Chakula nilichokupikia umekionaje?
Wapi wewe?
Jamaa amejibu nakupenda pia mama. Sawa mke wangu, usijali kuhusu hilo. Nipo full, asante sana.
Pigieni makofi mengi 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 mengi. Meseji nzuri.
Mimi nafikiri nirudishe mic. Kazi nione.